Tulipokea tipu au taarifa kutoka kwa raia mwema kwamba katika maeneo ya Bubiki katika wilaya ya Kishapu kuna nyumba mtu anaona watu ambao movement zisizo za kawaida, kwa ana mashaka kwamba kunaweza kuwa na wahamiaji haramu mle ndani. Tukajiorganize, tukaenda eneo la tukio. Saa 12 tukawa tumefika Bubiki. Bahati mbaya tulipofika hapo mtoa taarifa akawa hapatikani tena kwenye simu. Kwa hiyo tukaamua kuripoti kwa afisa mtendaji wa kata, tukawa naye tukaanza kutafuta sasa katika maeneo ambayo ni korofi. Saa 8:30 tukiwa katika kusanyasanya katika maeneo hayo, tukafika kwenye nyumba fulani, kuna watu walikuwa wamekaa nje wakakimbia. Walipokimbia tukapata mashaka kwenye ile nyumba, tukakubaliana tufungue. Tukaifungua kwa sababu wenyeji hawakuwepo. Kuingia ndani tukawakuta hawa raia wa Ethiopia baada ya kuwapekua ambao wako 40. Kuna mmoja hapa anaongea Kiingereza akasema wamekuwepo kwenye hiyo nyumba kwa zaidi ya wiki moja. Njia ilikuwa ngumu sana ya kupenya kuelekea kusini huko. Unaona ile. Kwa hiyo wamekaa muda mrefu hapo. Basi tukafanya utaratibu wa kuwachukua kwa sababu hatukuweza kuwakimbiza wale waliokimbia ambao ndio wenyeji, kwa sababu ilikuwa ni usiku, ingekuwa ni riski kubwa sana kwa askari. Raia wa Ethiopia hawana passport za kusafiria, hawana vibali vyovyote vinavyoruhusu kuishi nchini au kuingia nchini. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya yule anayeongea Kiingereza, anasema wakala wao ni raia wa Kenya ambaye alikuwa anawasiliana na raia wa Tanzania. Sasa kwa sababu hatukuweza kupata mawasiliano na simu hatujazikamata, imekuwa vigumu kuwapata wale, lakini uchunguzi unaendelea. Walikuwa wanasafiri usiku na walikuwa wanasafirishwa kwenye malori, na wao ni wageni, hawezi kujua walifikafikaje hapo, lakini walijikuta tu kwenye nyumba hiyo wamehifadhiwa, wanasubiri ruti iwe clear ili waweze kuendelea na safari yao. Yule mama ambaye alikuwa anawapikia ameshakamatwa na afisa mtendaji wa kata na anamleta. Na bahati nzuri yupo tena mhamiaji mwingine haramu mmoja katika waliokimbia, na yeye alikuwa amekimbia, na yeye amekamatwa, analetwa hapo ofisini. Watakapofika tutaweza kupata undani wa hili sakata kwamba lilikuwa kuwaje hapo na huyu mama alikuwa analipwa na nani kwa kuwapikia wale. Ni wananchi waendelee kushirikiana na idara ya uhamiaji kwa sababu ni chombo chao. Wanapofichua uhalifu kama huu, hii inaashiria kwamba ni afya njema kwa mustakabali wa usalama na ulinzi wa nchi yao, kwa sababu sisi tayari tumeshafanya mawasiliano ya kutosha na wananchi kwamba wanapowaona wahamiaji haramu katika maeneo yao au wageni wowote ambao wao hawawezi kuelezea, basi watoe taarifa ofisi ya uhamiaji. Na bahati nzuri sisi tumeshapanga askari katika kila kata katika mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tumerahisisha sana mawasiliano ya kutoa taarifa za uwepo wa wageni katika maeneo yao. Kwa wananchi wazidi kushirikiana na idara ya uhamiaji kwa sababu ni chombo chao na kipo hapo kwa ajili ya kuwatumikia. Hao wahamiaji 40 ambao tuliwakamata kwenye nyumba moja hapo Bubiki. Sasa taarifa zaidi ni kwamba aliyekuwa amewahifadhi kwenye hiyo nyumba ndio mmiliki wa hiyo nyumba ambaye anaitwa Frank Gerard. Na katika kupekua zaidi katika nyumba tumegundua kwamba kumbe yeye alikuwa wakala wa mabasi. Alikuwa anakatisha tiketi kwa mabasi na tumepata vitabu vitatu. Bahati mbaya yeye alikimbia, kama nilivyoeleza awali kwamba hili zoezi lilifanyika usiku. Kwa alipata mwanya wa kutoroka, lakini sasa katika kufuatilia zaidi tumekuta vitabu vitatu, na tulipomuuliza mama ambaye alikuwa anawapikia wale wahamiaji haramu akasema kweli alikuwa ni wakala mkatishaji wa tiketi. Katika vitabu ambavyo tumevipata humo nyumbani kwake ni kitabu cha Minas Trans. Hili ni basi la Mwanza, si nenda Dar, Minas Trans. Basi ya Bright Line ambayo ina operate Mwanza, Shinyanga, Singida, Manyoni na Dodoma. Kwa hiyo huyu alikuwa ni wakala. Hatuwezi kusema magari hayo yalikuwa yanasafirisha wahamiaji haramu, lakini yeye alikuwa anafanya kazi kwenye mabasi haya.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Majina yangu naitwa Alhaj Sheikh Fakhruddin Mustafa Khalidi Siddiq.
Katoro Islamic Seminary ni shule ya Kiislamu ya bweni na kwa uchache sana watu wa kutwa wanapatikana. Shule hii imesajiliwa tangu mwaka 2004, lakini imeanza kutoa elimu tangu mwaka 2003 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Iko chini ya usimamizi wa taasisi ya Madrasati Al-Falahi Al-Islamia Katoro. Kwa hiyo kwa upande wa taaluma kwa kweli tunafanya vizuri. Tuna walimu safi na wenye sifa na wenye uwezo wa kufundisha.
Knowledge is light.